السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن نبينا محمدا خاتم الأنبياء وإمام المرسلين. اللهم صل وسلم وزد وبارك وكرم على سيدنا Muhammad وعلى آله وأصحابه أجمعين. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى فقد فاز المتقون. وأحثكم على طاعة الله وطاعة رسوله في كل وقت لعلكم تفلحون. ويقول مولانا تبارك وتعالى في كتابه المجيد بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون، إلى آخر الآية. صدق الله العلي العظيم وبلغ نبينا الوفي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين وله من الشاكرين. صدق ربنا ذو الجلال والإكرام. اللهم فقهنا بالقرآن، اللهم اجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على الوجه الذي يرضيك عنا. Baada ya kumhimidi Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani Bwana Mtume alayhi salatu wassalam. Ndugu wapendwa Waislamu, bado tuko ndani ya mwezi wa Rabiul Awwal, bali tuko katika siku nyeupe, siku ambazo kwamba ni vizuri watu kuzifunga siku kama hizi, tukitaraji kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala kile tulifanyalo katika maisha yetu tuzipate kheri zake tutakapofika mbele zake Mola Subhanahu wa Ta'ala. Nimetangulia kusoma aya Mola Subhanahu wa Ta'ala yosema ya kwamba qul hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun, sema Muhammad kuwauliza, je, wanalingana wale ambao kwamba wanajua na wale wasiojua? Si swali kwamba labda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yotaka kujua, lakini yuwatuambia sisi ya kwamba wajuao na wasiojua hawawezi kulingana. Anayejua yuwajua na asiyejua hajui. Watu wawili hawa hawatolingana daima dawamu. Mwenye ilmu atabakia kuwa na ilmu na asona ilmu atabakia kwamba hana ilmu, hata akawa namna gani, hata awe vipi. Lakini kwa kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempambanua na akamtilia nuru ya ilmu kwenye kifua chake, mtu yoyote hatolingana na yule ambaye kwamba katika kifua chake hakuna nuru ya ilmu. Ndugu zangu, hakuna sifa nzuri ambayo mtu apendwa kusifiwa nayo kama sifa ya kujua. Tuambiwa kafa bil ilmi fakhran, yatosha ilmu kwamba ni ufahari. An yadda'iyahu man la yuhsinuhu, aidai sifa ya ilmu mtu ambaye kwamba hana ilmu. Aweza mtu akawa ni mjinga kabisa, lakini ukimwambia wewe ni mwanachuoni na wewe wajua, wewe ni profesa, atafurahia sana ukimpa sifa kama hii. Wakafa biljahli dhamman, na yatosha ujinga kuwa ni matusi, yatosha. An yatabarraa man huwa fihi, ajiepushe kujiweka mbali yule ambaye kwamba yuko ndani ya ujinga.
Yeye yuko ndani ya ujinga, lakini pamoja na kwamba mtu ni mjinga hataki kuitwa mjinga. Sasa yatosha kwamba ilmu ni ufahari, ndugu zangu. Hata yule asojua kitu chochote, lakini lau utamwambia profesa, mheshimiwa, atafurahia sana ukimpa sifa kama hizi za ujuzi. Mola Subhanahu wa Ta'ala amewasifu sana wenye ilmu katika kitabu chake kwa aya tofauti tofauti kwenye Qur'ani, akisema qul hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun, je, wanalingana wajuao na wasiojua? Hawalingani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaja akawasifu tena akasema yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat, Mwenyezi Mungu huwapa cheo, huwanyanyua wale ambao kwamba wana imani. Wenye imani watakuwa na vyeo, ima atafikia mahali awe ni wali, atafikia mahali awe ni katika kutub, lakini pia wenye ilmu nao pia Mwenyezi Mungu yuwapa vyeo. Katika ilmu kutapatikaniwa mashekhe, katika ilmu kutapatikaniwa maasatidha, katika ilmu kutapatikaniwa ulama, katika ilmu kutapatikaniwa makadhi. Katika ilmu kuna vyeo tofauti tofauti katika daraja za kupishana. Yarfa'illahu alladhina amanu minkum, Mwenyezi Mungu atawaangatisha, atawanyanyua, atawapa daraja wale waliokuwa na imani kati yenu. Walladhina utul ilma, na wale ambao kwamba wamepewa ilmu, darajat, kutakuwa na daraja tofauti tofauti. Kila mmoja Mwenyezi Mungu atampa daraja. Katika ilmu kuna maimamu, katika ilmu kuna makhatibu, katika ilmu kuna watu tofauti tofauti. Hata ule mmoja akasema ashuyukhu thalatha, mashekhe siku zote huwa ni watu aina tatu. Asema sheikhun shaykhahu al-umr, kuna shekhe ameitwa shekhe kwa sababu ya umr. Wale watoto wa Nabiullahi Yaqub walipokwenda mbele ya Saidina Yusuf alayhi salam, wakazungumza naye, miongoni mwa mambo alimwambia kwamba wa abuna sheikhun kabir, na baba yetu ni mtu mzima. Si kwamba ni shekhe yule ajulikanaye kwa namna tunavyotambua sisi, baba yetu ni mtu mzima. Kwa hiyo kuna sheikhun shaykhahu al-umr, kuna mtu ni shekhe kwa sababu ya umri wake, ni mtu mzima ataitwa shekhe. Maanake ni shekhe, ni mtu mzima kwa umri wake. Kisha kuna sheikhun shaykhahu almal, kuna mtu ni shekhe kwa sababu ya mali yake. Tasikia shekhe fulani iwaja, shekhe fulani iwaja, kumbe akija ni mtu tu wa kawaida, lakini lile jina la ushekhe amelipata kwa sababu ya mali yake, ni tajiri. Akawa ni kijana ni mdogo, lakini kwa kuwa ni bosi wako kamwita mzee, mzee bwana, naomba ruhusa kwenda mahali fulani, na ni mdogo ambaye kwamba labda wamzaa pengine katika umri wa ujukuu, lakini kwa sababu ya mali aliyokuwa nayo na ni bosi wako, anageuka na kuwa ni mzee sasa. Sheikhun shaykhahu almal, kuna mtu ni shekhi kwa sababu ya mali zake. Kisha mtu wa tatu asema sheikhun shaykhahu alilm, kuna mtu ni shekhe kwa sababu ya ilmu yake. Tambua huyu ni sheikhul balad, ni shekhe wa huu mtaa. Mtaa mzima watu wakitaka masala ya kuhusiana na ilmu humtafuta huyo shekhe. Kuna qadhi albalad, kuna qadhi wa mji, mji mzima wakitaka masala ya qadha yoyote wanakwenda kwake. Almuhim, yarfa'illahu alladhina amanu minkum, Mwenyezi Mungu huwapa cheo wale waliokuwa na imani, walladhina utul ilma darajat, na wale ambao kwamba wamepewa ilmu. Bali Mola Subhanahu wa Ta'ala alipokuja kuwasifu waja wake akasema ya kwamba innama yakhsha Allaha min ibadihi alulama, Mwenyezi Mungu wale wanaomcha kikweli yeye ni wale wenye na ilmu. Mtu asona ilmu hata akataka kuwa mcha Mungu hatoweza, kwa sababu hatotambua la kufanya la kumfikisha kuwa katika takwa. Lakini mjuzi atajua kwamba nafaa nifunge Ijumaa tatu na Alhamisi, ni miongoni mwa mambo ambayo kwamba yatanifikisha katika takwa. Nafaa niamke usiku kwa sababu najua kwamba katika watu wema usiku ndo wanaamka kufanya ibada. Sababu ana ilmu atajua kwamba kuna sunna za kablia na baadia, kuna sunna za siku nyeupe, kuna sunna zile. Hizi sunna ni zote ndizo ambazo kwamba zitamfikisha mtu kuja kuwa mcha Mungu. Wama yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafili hatta uhibba, mja hatowata kujikurubisha kwangu kwa ibada za sunna mpaka nitampenda. Katika hadithi al-Qudsi Asema nikishampenda mja huyo ambaye kwamba yujikurubisha kwangu kwa ibada za sunna, nitakuwa ndo sikio lake lisikialo, nitakuwa ni mkono wake anaonyoshea, nitakuwa ni mguu wake anaokwendea, nitakuwa ni sikio lake analosikia, na akitaka msaada kwangu nitamsaidia. Huyu ni mja ambaye kwamba atapata cheo chake kwa sababu ya ile takwa atakokuwa nayo, lakini pia amefikia pale kwa sababu ya ilmu ambayo kwamba atakuwa ameitumia kumfikisha katika daraja kama hizo. Falilmu, ndugu zangu, ilmu yutlabu la li dhatihi, ilmu usiitafute kama ilmu nataka tu kujua, pana haswa ilmu ya dini usiitafute tu kwamba natafuta niwe na ilmu, hapana. La yutlabu li dhatihi, haitafuti kwamba ile ilmu kwamba nataka niwe na ilmu, bal lakini liannahu wasilatun ila al-amali salih, ilmu ndiyo ndia ya kumfikisha mtu kuzitambua amali njema. Fa idha lam yurith al-amal, ikiwa elimu haitomrithisha mtu matendo mema, lam yantafi bihi sahibuhu, mwenye na ilmu ambaye kwamba haimfikishi kwenye matendo mema, basi hajanufaika nayo. Amejua sala, amejua zaka, amejua hiki, amejua kile, lakini kujua kwake kote yale ajuayo hayajamfikisha kwenye matendo mema. Ilmu ile haina manufaa kwake yeye. Lakini ilmu ili iwe na manufaa kwako ni kuijua kwa ajili ya kukufikisha wewe kufanya matendo mema. Hiyo ndiyo ilmu. Soma ujue kumtambua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakalo na asilolitaka, ndio itakuwa ni ilmu yenye manufaa kwako. Ndiyo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hadithi alikuwa akisema, Allahumma inni a'udhu bika min ilmin la yanfa, ewe Mwenyezi Mungu najilinda kwako kutokana na ilmu isiyo na manufaa. Manake niepushe na ilmu isiyokuwa na manufaa, sitaki. Ni mtu apate ilmu, lakini ile ilmu anufaike nayo. Wa min qalbin la yakhsha, pia niepushe na moyo ambao kwamba hauna kukuogopa, niepushe nao moyo huo. Wa min nafsin la tashba, na niepushe na nafsi ambayo kwamba haitosheki, haishibi, pia niepushe na nafsi kama hiyo. Wa min da'watin la yustajabu laha, na dua ambazo kwamba hazijibiwi. Mwenyezi Mungu najilinda na wewe na vitu kama hivi, niepushe navyo. Jambo la kwanza kabisa Mtume akaomba kwamba Allahumma inni a'udhu bika min ilmin la yanfa, elimu isokuwa na manufaa. Ndio utaona katika adhiya tukifundisha watoto wadogo, Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa qalban khashi'a wa amalan mutaqabbala wa rizqan halalan wasi'an mubarakan fihi. Dua twazisoma kitambo sana. Nas'aluka ilman nafi'a, tupe ilmu zenye manufaa. Tusitosheke tu na kujua, bali tunufaike na kile ambacho kwamba twakitambua. Rabbana anfa'na bima 'allamtana, rabbi 'allimna alladhi yanfa'una. Ni adhiya tukizisoma tangu wadogo. Nini lengo? Ufikishwe mahali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akupe ilmu na akutambuze mambo ambayo kwamba utanufaika na mambo kama hayo. Ndio yule bwana alikwenda kuuliza sali, akasema hebu niambie fimbo ya Nabii Musa ilikuwa ya mti gani? Sasa ni maswali ambayo kwamba ni ilmun la yanfa'u wa jahlun la yadhurru, mkujua jambo ambalo kwamba halitakunufaisha na kuna kitu hukijui lakini hakitakudhuru. Leo labda hatujui fimbo ya Nabii Musa ilikuwa ya mti gani, tumedhurika na nini? Hakuna. Leo tukishajua kwamba fimbo ya Nabii Musa ilikuwa ya mti kadhaa, tutanufaika na kitu gani? Hakuna. Hatutautoa labda tuubwage ule mti ugeuke nyoka, wala hatutautoa mti ule tuende kwenye mto tupige patoke ndia. Sasa hata ukijua hunufaiki na usipojua pia hudhuriki. Mtu akikaa katika maisha yake, muombe Mola Subhanahu wa Ta'ala ampe ilmu yenye manufaa. Ndiyo maana Sayyiduna Umar radhiyallahu ta'ala anhu wa ardaha akasema, yahdimu lislama, huuvunda huu Uislamu. Yahdimu lislama, huuvunda huu Uislamu, zallatu alimin, telezo, kosa la mjuzi, kosa la mwanachuoni la vunja ulimwengu, kwa sababu watu wanakuangalia kama role model. Ufanyacho wewe, watu hawataki kusikia aya wala hadithi, Mtu fulani alikifanya. Ile kwamba wafanya wewe, tayari watu wamekinai kwamba chafaa kile kifanywe. Wewe una ilmu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekupambanua kati ya waja wake, akakupa ujuzi kule kwamba wafanya matendo yale ufanyayo, watu wanakuangalia kwamba wewe ndio kioo. Sasa kosa dogo utakalolifanya lavunda Uislamu, kwa sababu asiyejua hatotafuta aya wala hadithi wala neno la mwanachuoni, ataangalia tu mjuzi yuwafanyaje. Kwa kuwa yuwafanya vile, basi ina maana kile kitu chafaa kufanywa. Hili asema huyu ni mtu wa kwanza ambaye kwamba yuwavunda Uislamu. Saidna Umar asema wajidalu almunafiqi lilkitab, na mjadala wa mnafiki kuhusiana na Qur'ani. Mtu ni mnafiki. Mnafiki ni yule ambaye kwamba amefita ndani ya ukafiri akadhihirisha Uislamu, kisha akawa ajadiliana na watu kuhusiana na Qur'ani. Huyu pia naye yuharibu na yuvunda Uislamu. Wa hukmu al-a'immati al-mudillina, na hukumu za maimamu ambao kwamba ni wenye kupoteza. Hawa ni watu sampuli tatu ambao kwamba Saidna Umar asema wanaivunda dini ya Uislamu. Telezo la mjuzi, telezo la mwanachuoni, kosa lake lavunda Uislamu. Mjadala wa mnafiki ambaye kwamba ajadiliana kuhusiana na kitabu cha Qur'ani pia yavunda Uislamu. Na hukumu za maimamu ambao kwamba ni wenye kupoteza pia ni miongoni mwa mambo ambayo kwamba yauvunda Uislamu. Ndugu zangu, kwa muda huu nataka nizungumze mawili matatu ambayo kwamba yamefungamana aina za wanachuoni na adabu ambazo kwamba za wafaa. Sisi leo tukimwona mtu amevaa kanzu na kofia, tayari tunajua huyu ni ustadhi, huyu ni mwanachuoni, huyu yuwafaa. Lakini katika dini yetu sisi wanachuoni wamegawanyika sampuli nyingi sana. Kila mwanachuoni ana sifa zake. Sisi twamtaka yule ambaye kwamba atatunufaisha na tumpe heshima ifaayo wakati ufaao. Wenye kusema wasema ya kwamba yanqasimu alulamau ila thalathati aqsamin au arba'a, katika baadhi ya riwaya wanachuoni wanagawanyika katika sehemu tatu au sehemu nne, lakini asili sehemu tatu. Wanazuoni wote wanagawanyika katika sehemu tatu. Asema sehemu ya kwanza au wanachuoni sampuli ya kwanza, asema kuna ulamau daula, kuna wanazuoni wa kiserikali. Hawa watazungumza mambo kulingana na serikali inavyotaka. Serikali yataka jambo fulani, hebu tutaka tulipitishe hili jambo. Sasa Waislamu lazima watataka kujua hili jambo ni halali ama ni haramu. Ili wafikishwe katika kuamini na kutoamini, tuwatafute wanazuoni ambao kwamba watawaeleza na kuwashereheshea. Sasa wataitwa maustadhi na wanazuoni na nini, tutambua kikao kimfano baraza fulani la wanazuoni, baraza fulani la maimamu. Watakuja pale kuja kuchanganua, kuja kusherehesha lile jambo ambalo kwamba serikali walitaka ima lipitishwe au lisipitishwe. Sasa watakuja waeleze kulingana na fikra zao, kwa kuwa wao ni wanazuoni, wana ilmu, lakini waitumikia serikali katika ilmu zao. Watakuja na hoja za Qur'ani, lakini watazipinda zile hoja mpaka ifike mahali mtu ashibe kwa namna watakavyozieleza wao, ili kufanikisha lengo la kiserikali. Hawa waitwa ulamau daula, ni wanachuoni wana ilmu, lakini wanaitumikia serikali. Humul ladhina yanzuruna madha turidu daula, hawa ni wanazuoni ambao kwamba huangalia ni kitu gani serikali yataka. Fayaltamisuna lahum adillatan mutashabihatan irdaan lidawla, hutafuta dalili zenye kuoana, zenye kufanana, zenye kudangamaniza ili kuiridhisha serikali. Na tunao wengi sana, hatuna haja kupigia mifano. Litatokea jambo la kiserikali, kisha utaona wanazuoni wamesimama mbele kulitetea lile jambo. Nini? Wamekaa pale kufanya kazi na serikali. Na mimi nawapa kipimo ndugu zangu, zipo serikali ambazo kwamba zaupenda Uislamu na zipo serikali ambazo kwamba haziupendi Uislamu wala haziutaki, lakini kutokeza na picha ya wazi kwa vita hawatoweza, hawatofanya. Lazima watatafuta wanazuoni ambao kwamba watakwenda na matakwa yao, kisha watawatumia wao kupitisha matakwa yao kwa Waislamu, kwa sababu nyinyi si mmewaamini hawa wanazuoni wamesoma. Sasa wao ndio watawatumia kuwapitishia nyinyi mambo msiyoyataka mpaka muyatake. Waitwa ulamau daula.
Hawa ni watu hatari sana katika ulimwengu. Aweza akawa na ilmu, ana mpaka master katika kusoma, lakini akawa ni mtu hatari kwa sababu yuaenda kwa inavyotaka serikali. Serikali ikisema tufanyeni hivi atafanya. Serikali ikisema hivi atafanya, lakini hatofanya tu bila ya kujieleza. Atatumia aya, atatumia hadithi, atatumia maneno ya wanazuoni, kisha atayapinda yaende vile ambavyo kwamba yataka yeye kwa lengo la serikali ambalo kwamba wamemueleza na kumshereheshea. Hawa ni wanazuoni sampuli ya kwanza. Kisha kuna ulamau umma, ni wanazuoni lakini wa watu. Mwanachuoni huyu ni mwanachuoni wa watu, manake yuaenda kwa matakwa ya watu. Mimi mtaa wangu bwana hawataki hutuba za uzinifu, kwa hiyo hapa hapazungumzi uzinifu. Wako wanachuoni hao. Msikiti wangu, watu wangu hawapendi hutuba za uzinzi, kwa hiyo usije msikitini kwangu kazungumza hutuba za uzinifu. Ulamau umma yuwazungumza mambo ambayo kwamba yawafurahisha wale jamii yake ambayo kwamba yuko nao. Mtaani kuna ushirikina, lakini ukizungumza ushirikina utarogwa wewe ambaye kwamba wasema. Kwa hiyo msikitini kwangu bwana, ukija usizungumze kuhusu mambo ya ushirikina hapo. Hakuna khutba hizo. Ulamau umma wako tele, na ziko baadhi ya sehemu ukiingia tu ambiwa bwana, hapa msikiti hakuhutubii khutba fulani, huu msikiti usihutubu kuhusu kibri, kwa sababu mtaa mzima una kibri. Kwa hiyo nkana kama atakuwa tutukana, kwa hiyo usizungumze bana. Huu mtaa wetu ukija kwenye msikiti wetu usizungumze kuhusu uzinifu, sababu mtaa mzima hapa ni wanaharamu ndo wamejaa na wazinifu tele. Kwa hiyo usizungumze kuhusu jambo hilo. Huu mtaa wetu bwana usije kuzungumza kuhusu miraa wala mngokaa, sababu walaji mngokaa na walaji mngokaa na miraa ni wengi sana. Kwa hiyo usizungumze hilo, kana kwamba itakuwa wawatukana wao. Kwa hiyo mtu amekuja kufanya dawa lakini ayekiwa vikwazo, khutba kadhaa, khutba kadhaa, khutba kadhaa, khutba kadhaa, hizi usizitoe bwana. Tafuta vitu vingine, zungumza kuhusu takwa, zungumza kuhusu swala, kitu kingine, lakini masala sio uzinifu, sio masala ushirikina. Ziko baadhi ya sehemu ukifika ukianza ushirikina khutba huimalizi hapo hapo, ujue wapatikana na lako nini pale. Kumejaa ulamau umma, wanazuoni ambao kwamba watumikia umma wakitakacho. Hapa tuzungumze kitu fulani, mada hii usizungumze, kitu kile usikizungumze. Au ukishatoa khutba baadaye kwa kikao, ehe, ilikuwaje ukazungumza kitu kile? Kulikuwa na nini leo? Si tulikwambia sisi toka mwanzo huna mshahara mwezi huu, kamati imesema wewe bana hufai kufanya kazi hapa kwa sababu umezungumza kitu fulani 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 fulani. Manake kamati nzima labda washirikina, kamati nzima labda ni wazinifu. Sasa ukizungumza lile nkana kama umewabomu ile kamati. Almuhim, kuna ulama waitwa ni ulama umma. Hawa ni watu ambao kwamba huenda kwa namna matakwa ya watu wao wanavyotaka. Hamuhum, tuambiwe kwamba hamu ya wanazuoni kama hawa irdhaul amma, ni kuwaeredhisha watu wote. Yaani nizungumze kitu watu wafurahie basi. Talaban lilhadwa, lengo wanalotaka ni nafasi, cheo, ukubwa. Sasa nikizungumza hichi kitu watu watanikubalia na watanipa cheo mimi hapa sehemu hii. Wataqdir tara, mara nyingine yotaka tu kupewa thamani na kupewa cheo. Hawa ni ulamau umma. Kisha kuna wanazuoni sampuli ya tatu, na hawa ndio wanazuoni ambao kwamba wameisalimisha dini mpaka leo kutufikia dini ikiwa salama. Ulamau milla, hawa wanaotumikia Uislamu, la yubaluna laumata laimin, hawajali lawama za mwenye kulaumu wala sifa za mwenye kusifu. Wataizungumza haki, iwe itakuridhisha iwe itakuudhi, as long as ni haki itazungumza vile na vile ilivyo. Katika Qur'ani wametajwa wengi sana wenye kuutumikia Uislamu na kuitumikia dini. Wama uridu an ukhalifakum, yule mmoja alisema sitaki kuwa khalifu mimi, sitaki ende kinyume, ila ma anhaakum anhu, kwa yale ambao kwamba nawakatazeni nayo. In uridu illa alislaha mastata'tu, sitaki isipokuwa kutengeza kiasi niwezavyo. Wama tawfiqi illa billah, na taufiki yangu iko kwa Mola subhanahu wa ta'ala. Alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib, kwake nategemea na kwake yeye ndiyo narudi. Hawa ni watu ambao kwamba walikuwa hawatafuti sifa katika kazi wanaofanya, hawakutafuta nafasi kwa kazi wafanyazo, walikitafuta antakuna kalimatullahi hiya al-ulya, iwe kilima cha Mwenyezi Mungu kiko juu. Utakasirika, utaudhika, utacheka, utafurahi, lakini hii ndiyo haki. Hawa waitwa ulamau milla, wautumikia Uislamu kwa haki na ipasavyo. Tuambiwa fahaulai, wanazuoni sampuli hiyo, Yaakhudhuna bimillati lislam, wanaitoa mila ya Uislamu, wa bihukmi llahi wa rasulihi, wanazitoa hukumu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na hadithi zake Mtume alayhi salatu wassalam. Wala yubaluna bi ahadin kaina man kana, wala hawamjali yoyote awe atakavyokuwa. Sababu kuna baadhi ya watu awezekana mbele ya president ajua kabisa hapa president hapa amesema jambo ambalo kwamba la ushambulia Uislamu, lakini nani atakayemwambia president machoni kwamba wewe umefanya hivi na hivi na hivi? Al-Imam Muhammad Mutawalli Sha'rawi mbele ya rais wao Misri alimwambia wazi mbele ya watu, ukifanya ambayo kwamba yafaa kufanywa tuko nyuma yako, lakini ukifanya ambayo kwamba hayapasi na hamridhi Mwenyezi Mungu uko peke yako. Kisha akamwambia neno zito na hadithi ya Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, akamwambia siku zote uongozi wacha watu wataki kukupa, usiukimbilie uongozi. La tatlubil imara, usiutafute uongozi. Mimi nitaka kuwa chairlady, mimi nitaka kuwa chairman, mimi nitaka kuwa hivi. Usitafute uongozi, sababu ukiutafuta uongozi watu watakwambia ulitaka tufanyie. Wewe ulitaka UMCA, tufanye, jenge barabara sasa. Ndio pale utaona mtu akienda tamu ya kwanza, tamu ya pili harudi, kwa sababu alitaka ule uongozi na akawakilishwa. Jamani, nipeni nitawafanyia. Asipotupa, asipotufanyia hatumpi tena alichokuwa yokitaka. Ndio maana ima ataiba kipindi cha pili au kipindi cha pili hatorudi. Lakini asema ile uongozi, in u'tita u'inta, uongozi siku zote ukipewa utasaidiwa. Bwana, tumekuona hapa mjini, hapa kwenye huu mtaa wetu, wewe wasilihi kuwa kiongozi, twakupa huu uongozi, ofisi hii tutakusaidia. Hata siku akifanya makosa ule mtu atawaambia jamani, mimi tangu mwanzo sikuutaka huu uongozi, nyinyi ndio mlinipa. Kwa hiyo hamtokuwa na mahali pa kusema kwamba ameharibu au ametengeza. Akitengeza ndiyo lengo, na akiharibu hamtomlaumu, kwa sababu tangu mwanzo alikuwa hautaki uongozi, lakini nyinyi ndo mkampa. Lakini akiharibu na wakati ameutaka ule uongozi, tutamwambia nini? Uliutaka uongozi, mbona hufanyi vile ulivyotuahidi? Sasa wale ulama milla wanatukua hukumu za Mola Subhanahu wa Ta'ala, wanafuata sheria namna zilivyokuja, wala hawajali yoyote awae, wanazungumza ukweli mbele ya yoyote wakati wowote. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawasifu watu hawa akasema, shahida Allahu, ashuhudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, annahu la ilaha illahu, kwamba hakuna apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye peke yake. Mwenyezi Mungu ashuhudia hilo, hakuna apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Ibada zote zafaa kupelekwa kwake. Wal malaika, hata malaika pia washuhudia hilo. Wa ulul ilmi, na wale wenye ilmu ambao kwamba ni ulama milla, wenye kuutumikia Uislamu, qaiman bilqisti, wamesimama kwa uadilifu. La ilaha illa huwa alazizul hakim, hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye mshindi, isipokuwa yeye mwingi wa hikma. Hawa ndiyo ulama milla, ndugu zangu, ambao kwamba leo sisi twafaa kuwafuata wao. Mtu ambaye kwamba atasimama hataogopa yuko mbele ya nani, wala hataogopa yosema nini, ataangalia asemalo yeye lamridhisha Mola Subhanahu wa Ta'ala, au asemalo yeye la muudhi Mwenyezi Mungu. Hatoangalia watu wataudhika watafurahi, hatoangalia serikali itafurahi ama itaudhika, ataangalia Mola Subhanahu wa Ta'ala, hili nifanyalo mimi yuwafurahia, hili nifanyalo mimi yuwaudhika. Kwa sababu ridha nnasi ghayatun la tudrak, kuridhisha watu ndugu zangu ni umbali ambao hakuna mtu ataufikia. Wa in tuti akthara man fil ardi yudilluka an sabilillah, hawa watu hapa duniani ukiwasikiza sana watakupoteza mwisho, sababu kila mmoja atakwambia lile, yule atakwambia lake. Yule bwana alitoka na punda wao, yeye na mwanawe watembea, punda atembea, hawakumpanda watembea. Kifika mbele wakamwamkua bwana mmoja, wapishana naye, akamwambia angalia hawa watu, nyinyi mbona wajinga? Yaani mko na punda, baada ya kuwa baba upande, mtoto ndo atembee mwende, mama punda atembea bila na kipando mko nacho. Baba akampanda ule punda, wakaendelea na safari, mtoto yatembea na mguu. Wakifika mbele wamuona mwingine, angalia baba alikuwa hana huruma huyu, amwata mwanawe atembee apande yeye, badala yeye ndo atembee, ampandishe mwanawe apanda yeye, baba hana huruma huyu. Kaona ya nini? Akashuka akampandisha mwanawe, wakatembea safari, wakaendelea safari. Wakifika mbele amwona mwingine ambaye angalia mtoto asona adabu huyu, Apanda kwenye punda, babake mtu mzima amechoka, badala kwa mzee ndo apande juu, wao simpande nyote basi. Baba akapanda mbele, mtoto nyuma ya punda, wameenda na safari yao. Wakifika mbele na mwingine, angalia watu sio huruma na wanyama hawa. Mnyama amechoka maskini, wote wawili juu. Nyama mna huruma na mnyama. Imbie sawa geuki wambebe punda sasa. Manake kila wafanyacho hakimridhishi yule, chamridhisha yule. Akipanda baba kuna hawa hawafurahii, akipanda mwana kuna hawa hawafurahii, wakipanda wote wawili kuna wanaosema dhulumi wa wanyama. Mwisho walimbeba punda, mwisho angalia baba punda ndo wapande, wampande punda, wankondo wambeba punda. Sasa kila utakachokifanya ndugu yangu Muislamu katika haya maisha, utamridhisha huyu, utamuudhi yule. Sasa ili uwe katika hali salama, fuata ulama milla, wale wanazuoni ambao kwamba wanautumikia na kuhakikisha kwamba Uislamu ndio wapewa kipaumbele katika maisha. Qala sallallahu alayhi wasallam, Mtume asema katika heshima sasa ya kuwaheshimu ulama milla, kuwaheshimu wanazuoni ambao kwamba wanautumikia Uislamu, na twafaa tuwe na adabu na hawa watu na tuwatumikie wao katika wayafanyayo kumhusu Mola Subhanahu wa Ta'ala. Mtume akasema, inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu, wa malaikatahu, na malaika wake, wa ahla samawati wal ardina, na watu wa mbinguni na watu wa ardhini, hatta namlata fi juhuriha, mpaka wale tungutungu kwenye mashimo yao, wa hatta alhuta, mpaka wale samaki kule baharini, la yusalluna ala muallimi nnasi alkhaira, wanamuombea dua njema yule mwenye kuwafundisha watu kheri. Ulamau milla, malaika, Mwenyezi Mungu mwenyewe, tungutungu katika mashimo yao, samaki ndani ya maji baharini na katika mito, wote hawa viumbe na Mola Subhanahu wa Ta'ala pamoja nao wanamuombea dua njema yule ambaye kwamba yuwafundisha watu kheri. Mtu amekaa akamfundisha mtoto alif ba ta, mpaka mtoto akatamka maneno, akaja akajua sala, akajua funga, akajua zaka, akajua kila aina ya ibada, akajua kuadhini, akajua kuswalisha, akajua kila kitu. Kisha wewe hukuona mtu wa kumkosea adabu ela huyu ambaye kwamba yautumikia Uislamu. Ndugu zangu, usiwakosee adabu wanazuoni wenye kuutumikia Uislamu, usiwakosee adabu. Anayemfundisha mwalimu, anayemfundisha mwanao, mpe heshima kubwa sana. Hakuenda kule kufundishwa chochote zaidi ya kumtambua Mola wake. Atakachokifanya katika dini yake, thawabu zake za mwendea mwalimu wake mpaka kiyama kusimama. Mimi ninachokifanya, niwe nataka niwe sitaki, thawabu zitamwendea mwalimu alionifunza, kwa sababu lau si yeye, kwa taufiki ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, nisingekuwa leo nimekaa hapa nazungumza nanyi ndugu zangu Waislamu. Lakini kwa bidii yake na kwa taufiki ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, leo nimeweza kukaa hapa na nikazungumza na ndugu zangu Waislamu. Basi ni yoyote kati yetu atakayekaa mahali akawa yosoma bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin, ile suratul Fatiha umepokea kwa nani? Kwa mwalimu wako. Kadri unavyokwenda kuswali, thawabu za mwendea mwalimu. Mwalimu amekufa, yuko hai, thawabu za mwendea. Na wewe naye pia ukifunza inakuwa ni thawabu zisizokatika, sababu wewe utamwambia mwingine na mwingine amwambia mwingine. Namna unavyozipeana ndiyo namna mwalimu kule yopata thawabu na kheri zake zaendelea. Basi malaika, Mwenyezi Mungu, samaki, tungutungu, hawa viumbe wote pamoja na Mwenyezi Mungu mwenyewe wanamtakia kheri yule ambaye kwamba yuwafundishia watu kheri. Kisha wewe ukae wewe mkosea adabu yule. Hukuona watu wa kuwapiga vita katika huu ulimwengu, ila wale wanaofanya kazi ya Mola Subhanahu wa Ta'ala na kuupeleka Uislamu mbele. Qala Ibn Qayyim, Ibn Qayyim asema kwenye maneno yake, al-ulamau, wanazuoni ndugu zangu wenye ilmu, hum fil ardhi, wao hapa ardhini hawa wanazuoni, bimanzilati nujumi fi samawati, wako kwenye daraja ya nyota kule mbinguni. Kama sura unavyoona nyota zinavyoipamba mbingu, ndiyo namna wanazuoni wanavyoipamba ardhi. Kama sura unavyoona ile mbingu namna ilivyopambika, walaqad zayyana as-samaa ad-dunya bimasabih, tumeipamba hii mbingu ya duniani kwa mataa yenye kung'ara. Waja'alnaha rujuman lishayatin, vile namna unavyoiona mbingu inavyong'ara kwa zile mmemetuko wa nyota zile, ndiyo namna ardhi inavyong'ara kwa sababu ya wanazuoni kuwekwa ala wajhi al-ardh. Ibn Qayyim asema wanazuoni wa kwenye daraja ya nyota kule mbinguni, hapa ardhini. Bihim, Kupitia hawa wanazuoni, yahtadi alhayranu, aliyechanganyikiwa ataongoka. Bihim, kupitia wanazuoni wenye ilmu, yahtadi alhayranu, yule aliyechanganyikiwa ataongoka, atapata mwongozo kupitia wanazuoni. Fi dhalmai, katika ziza. Kisha akasema Ibn Qayyim, wa hajatu nnasi ilayhim, haja ya watu kwa wanazuoni wenye ilmu, a'dhamu, ni kubwa zaidi, min hajatihim ila at-ta'ami wash-sharab, kuliko wao kuhitajia kula na kunwa. Leo wewe ukikaa na njaa, tafuta chakula kiko mahali gani ule. Ndugu zangu, kusoma si sawasawa na kula. Kupika chakula si sawasawa na kumwandaa mwanafunzi. Umekwenda haflani mahali ukamwona mwanafunzi amesimama mbele ya stage pale yuwasoma vizuri, usione ni kazi rahisi. Chakula cha watu 100 kitapikwa labda kwa masaa 5. Margedi zitasimamishwa pale, margedi 4, margedi 5 mpaka margedi 10. Zitakuja kulisha karamu ya watu zaidi ya 1000. Pengine ndani ya usiku mmoja margedi 12 mpaka 15 zimesimamishwa. Nani aliyefundishwa kwa usiku mmoja akisha kila kitu? Kumtengeza mwanafunzi mpaka awe mtu si sawa sawa na kula chakula. Leo umekula, umetoka hapa baada ya salatul Jumaa, umeenda mahali ukakaa kula, baada ya dakika 10, dakika 15 ushashiba. Niambie, ni mwanafunzi aliyeshika masomo baada ya robo saa? Hakuna. La binau alfi masajid, kujenga misikiti alfu, wa alfi mustashfayat, na kujenga hospitali alfu, aisaru, ni wepesi sana, min binai qalbi rajulin wahid, kuliko kujenga moyo wa mtu mmoja mpaka awe ni mtu. Si kazi ndogo ndugu zangu kukaa pale na kumsomesha mwanafunzi. Uletewe mtu ni jiwe, hal ataa ala linsani hinu min ad-dahr lam yakun shay'an madhkura. Uletewe mtu pale lam yakun shay'an madhkura, hajui chochote, hata juzuu ukimpa yuweka upside down, mpaka afikie mahali naye asoma suratul Fatiha vizuri kwa makharijul hurufi na sheria zake na tajwidi. Siona ni kazi ndogo, si kupika na kupakua na kuandalia watu chakula wakala wakaenda zao, ni kazi. Basi umekosa mtu wa kumkosea adabu, mpaka mwenye ilmu ndo umkosea adabu, ndo umtukane, umtweze na umdharau. Qala sallallahu alaihi wasallam, Mtume asema katika hadithi, laisa minna, si katika sisi, maana si katika Waislamu, man lam yujilla kabirana, ambaye kwamba hatomheshimu mkubwa wetu. Humheshimu mkubwa wako, tuambiwa wewe huna sifa za Uislamu. Wayarham saghirana, na akamsikitikia mdogo, pia wewe si katika Waislamu. Wayarifa liulamaina haqqahu, na akajua kwa wanazuoni wetu haki zao, si katika sisi. Jua haki ya ulama na uwatekelezee haki yao. Wale ulamaul umma, wenye kuutumikia Uislamu, wapeni heshima zao. Namalizia nikiwaambia kwamba dhakara rajulun aliman bisu, kuna mtu alikaa akamtaja mwanachuoni kwa ubaya, bwana mtu fulani hivi na hivi. Hakuna mtu asona aibu ndugu zangu, kila mtu ana aibu zake. Hakuna mtu ambaye kwamba hana madhambi, hakuna mtu mkamilifu. Alkamalu lillah, ukamilifu wa Mola Subhanahu wa Ta'ala, atakuwa na lile na hili. Sasa kuna bwana akikaa yeye humzungumza mwanachuoni kwa sifa mbaya, kila akikaa yule bwana ana hili ana hili ana hili ana hili. Inda al-Hasan ibn Dhakwan, mbele ya Hasan ibn Dhakwan azungumza maneno mabaya kuhusu mwanachuoni mbele ya huyu Hasan ibn Dhakwan rahimahullahu ta'ala, Mola amrahamu. Faqal, yule bwana akamwambia Ibn Dhakwan akamwambia, ma koma, ma koma, manake acha hiyo tabia. La tadhkuri ulamaa bishaiin, usiwataje wanazuoni kwa kitu. Fayumitu Allahu ta'ala qalbak, Mwenyezi Mungu akaufisha moyo wako. Ukiwataja wanazuoni kwa ubaya, ukiwataja waalimu kwa ubaya, basi kaa ukijua Mwenyezi Mungu ataufisha moyo wako. Utakuwa huna kuswali, huna kufunga, huna ibada yoyote. Kazi yako ni kuwazungumza watu kwa ubaya. Utakuwa ni mfitinishaji na utatukiwa katika mji kwa sababu ya tabia mbaya, mpaka za kugusagusa tabia za wanazuoni na tabia za walimu. Ndugu zangu, nimependa niyazungumze haya machache ambayo kwamba yamefungamana, tujue sampuli na aina za wanazuoni walivyo. Kuna ulama daula, walimu lakini wenye kuitumikia serikali. Kuna ulama al-umma, ni watu wana ilmu lakini watumikia jamii yao wanavyotaka wao ndio wanawafanyia. Kisha kuna ulama milla, wale ambao kwamba wanautumikia Uislamu. Hawa ambao kwamba wautumikia Uislamu wana heshima ambayo kwamba Uislamu yataka sisi tuwape wao ipasavyo.
Tuwaheshimu. Na chunguzeni nyinyi, kila ambaye kwamba yuwakosea wanazuoni adabu, Mwenyezi Mungu humfedhehesha kwa namna ambayo kwamba hakutarajia. Umeona mjadala wa juzi ambao kwamba umepita, umekuja Muhammad Bachu amewakosea wanazuoni adabu sana katika internet, mitandao yote, kila mahali akayoonekana namna anavyowakosea wanazuoni adabu. Angalia aibu ilompata. Swali moja tu kuulizwa akashindwa kusema sijui, bali ulama walikuwa wakisema hawajui, na ni ulama wakubwa wakubwa. Man qala la adri faqad afta, anayesema sijui ndo ashatoa fatwa yake. La adri nisfu ilmi, kule kusema la adri ni nusu ya ilmu. Haya ni maneno ya ulama. Yeye kwa aibu ilompata alishindwa kusema sijui, hakutaka kuonekana hajui wakati hajui kweli. Ndugu zangu, tuweni na adabu na wanazuoni na tujue mwanachuoni gani wa kumpa heshima yake, na usimkosee mwanachuoni adabu na mwalimu adabu, kwa sababu yaweza sumu ile ikaingia kwako mpaka kwenye kizazi chako ikawa chapata laana kwa sababu yako wewe kuwakosea wanazuoni na wenye ilmu adabu. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha mawlaha wa anta nasiruha ala man adaha. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma alif baina qulubina wa aslih dhata baina wahdina subul salam. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh wal afwa minkum.